Asante sana Muthoni Brenda. Tunazidi kupokea baadhi ya jumbe za rambirambi kutoka kwa viongozi wa humu nchini, na sasa tupate kusikia alimuomboleza vipi aliyekuwa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia.
So ningependa kutoa rambirambi zangu kwa the former Prime Minister ambaye ni mzee ambaye anaheshimika katika taifa hili. Ukweli usemwe, kuna historia ya Kenya ikiandikwa, hamuwezi kuweka Raila kwa footnote. Lazima atakuwa katika mstari wa mbele wa wale mashujaa ambao wamepigania hasa demokrasia na haki za wananchi katika taifa hili. So tulifanya kazi na yeye nikiwa mfanyikazi wa serikali, hata nikiwa PS wa Internal Security na baadaye nikiwa Head of Public Service katika serikali ya Mzee Kibaki, the former president, third president na pia the fourth president. Tulifanya kazi na yeye sana sana, hasa wakati wa serikali ya coalition government ambayo iliingia 2008. Ningependa kumkumbuka kama mzee ambaye alikuwa very professional, both professional politician and a professional public servant. Mheshimiwa Raila alichair all the subcommittees za serikali ya Kibaki. Tukimaliza cabinet, ile mambo ambayo tumepitisha ilikuwa ni jukumu ya mzee Raila kwenda kutimiza hiyo mambo na serikali. So na kazi mingi ilifanyika na uchumi wetu ukaenda mpaka 7.3% wakati amekuwa prime minister. Mimi nilifanya kazi na yeye hasa appointment ya ma-PS, appointment ya senior state officials na pia hata appointment of ministers katika serikali ya mzee Kibaki. Wote wawili walikuwa lazima wakubaliane, na tulikuwa na nafasi saa ingine ngumu na saa ingine ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni nusu mkate, na tulijaribu kuona kwamba isikule pande moja kushinda pande ile nyingine. So tuliweza kuweka hiyo balance mpaka watu nje, serikali za nje hawakuamini kwamba Afrika wanaweza kuwa na serikali ya Grand Coalition Government ya nusu serikali pande hii na pande hii, lakini tuweza kukaa kwa sababu ya character ya mzee Raila, tuweza kuwa na serikali ambayo iliweza kufanya kazi vizuri sana. Pia aliwacha ile siasa ya Kibera, ile siasa ya mawe, siasa mbaya huku hakuileta ndani ya serikali. So aliweza kutofautisha akiwa Raila akiwa prime minister, mfanyikazi wa serikali, technocrat, na pia Raila ambaye alikuwa mwanasiasa shupavu kule Kibera na ile siasa ambayo tunajua ilikuwa wakati huo. So aliweza kuweka hiyo balance vizuri sana na kuharibu serikali yetu, hakuharibu technocracy, hakuharibu professionalism, hata akiwa engineer katika Ministry of Public Works. Hizi mabarabara mingi mnaona zimepangwa hapa katika Vision 2030, ile team ya NESC, National Economic Social Council, Raila alichangia sana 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 kuona kwamba hii nchi imepangwa na imepangika kimaendeleo, kiuchumi, kuendelea mbele, professionalism na kuona kwamba wananchi wanapata utajiri katika taifa letu, of course wakiongozwa na Mheshimiwa Kibaki. So ningependa kutoa hiyo shukrani ya kipekee. Wakati wa katiba namba ya 2010 kulikuwa na jitihada za kuiangusha. Mimi na mzee Raila na mzee Kibaki na wale ambao walikuwa na nia nzuri ya nchi yetu tulikataa hiyo katiba, lazima imalizike na ifanyike, na tukaipitisha 2010 katikati ya mzee Kibaki na pia Mheshimiwa Raila, Prime Minister Raila Odinga. So hiyo ni mambo mazuri ambayo tungependa kusema, mambo ya Kibaki tosha. Hata babake wakati alisema hakuna uhuru bila Kenyatta kuachiliwa na wazungu. So hii ni familia pia ya Odinga na familia ambayo lazima tuiheshimu na tuikumbuke katika siasa za nchi yetu. Na ndio tulienda mpaka nyumbani kwa mzee Raila na mzee Kibaki na tukapeana university na tukasema itaitwa Jaramogi Oginga Odinga University kukumbuka kazi mzuri ambayo imefanywa na hiyo familia ya Jaramogi Oginga Odinga. So mimi ningependa marafiki zangu, kwa Mama Ida, kwa watoto wake, jamii yao, seneta wetu Oburu, nitoe rambirambi zangu kwa hiyo familia na pia jamii ambayo ilimzaa mzee Raila, jamii ya Nyanza na pia jamii ya Kenya. Raila alikuwa mwananchi wa Kenya, patriot wa Kenya, shujaa wa Kenya. Nitoe rambirambi zangu sana sana kwa ile kazi ambayo alifanya. Alikuwa anaongoza Azimio wakati tulikuwa tunasimama hapa, so siwezi kusahau kazi mzuri ambayo alifanya, na Mungu aweke roho yake vizuri pale mbinguni. Ni kweli Mheshimiwa Raila alikuwa stabilizer, ile inaweza kuitwa stabilizer ama chumvi katika serikali. One thing, ukweli usemwe, Raila anapenda nchi ya Kenya. Anaweza kuwa na shida zake na weakness zake, lakini yote ikiongewa ni mtu ambaye alipenda sana Kuona kwamba nchi yetu haianguki na haiendi ikaisha. Alikuwa pia mfanyabiashara shupavu, so hakuna mtu ambaye ana mali yake angependa kuona taifa likianguka. So anaweza kuwa na weakness zake, hizo sio kuongelea saa hii. Hakuna mtu ambaye ni malaika. So I think mimi nimeongelea mambo mazuri ambayo alifanyia taifa letu, kuona kwamba serikali ya Mzee Kibaki wakati kulikuwa na shida ya 2007 uchaguzi, aliingia ndani wakatengeneza serikali ikawa shirika ambayo mpaka leo inasomwa katika universities, a grand coalition government that performed and grew the economy. Then wakashikana na Uhuru Kenyatta wakati kulikuwa na shida pia, wakaweza kufanya kumaliza malaria, mabarabara mingi ambazo walifanya na industries zetu, jobs za vijana wetu wakapata kazi, na pia saa hii walikuwa wameweza kushikana na Mheshimiwa Rais Ruto, na pia tulikuwa wanaendelea na maneno mazuri. So ni kusema kila mtu ako na chance yake katika historia. Play your part. Fanya vizuri katika wakati umeingia hii ulimwengu, hujui utaenda lini na hujui utaenda namna gani. The only thing I know ni kwamba you die as you lived. Utakufa vile uliishi. Na najua amekufa na heshima kama mwananchi shupavu katika taifa letu. Bahati mbaya hakuweza kuona sherehe.